Najua huenda uliwahi kusikia ama kuona mtu alikwambia kwamba kuna baadhi ya kozi ukizisoma zinakupa kipaumbele kikubwa katika kupata mkopo ya serikali, yani mikopo kutoka bodi ya mikopo. Hilo ni jambo la kweli na limeainishwa katika hii waraka ambao ni wa ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Kuanzia kipengele cha sita wamekuandikia makundi ya program za masomo. Katika kipengele hiyo wameanza kueleza kwamba shahada zote zenye ithibati zitagawanywa katika makundi makuu matatu zikiakisi vipaumbele vya taifa kama vilivyoainishwa katika mkakati wa taifa wa maendeleo ya ujuzi, yani NSDS, kama ifuatavyo. Programu za kundi la kwanza. Hapa kutakuwa na kozi zifuatazo. A, kutakuwa na ualimu wa science ikiwemo fizikia, kemia na biolojia, ualimu wa hisabati na teknolojia, habari na mawasiliano TEHAMA, ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo hii ni kozi ya kwanza katika kipengele cha kwanza ambacho kitapewa kipaumbele sana. Watakaosoma kipengele hiki, watakaosoma kozi hizi watapewa kipaumbele katika upatikanaji wa mikopo hii. Kipengele cha pili, kozi ya pili katika kipengele hicho cha kwanza ni sayansi ya afya. Hapa ina include kozi kama za udaktari, upasuaji meno, udaktari wa wanyama, ufamasia, uuguzi, ukunga, shahada ya sayansi katika prothetika na mifupa, shahada ya sayansi katika mazoezi ya viungo, shahada ya sayansi ya afya na maabara, shahada ya sayansi ya maabara na matibabu na shahada ya sayansi ya teknolojia ya mionzi. Zote zinaingia katika cluster number 1 ama program za kundi la kwanza. Hizi bado ni programu ambazo zinapewa kipaumbele kikubwa. Na kozi ya mwisho ya tatu ambayo inawekwa au zinawekwa katika program number 1 ni program za uhandisi. Hapa tunazungumzia engineering zote: ujenzi, mitambo, umeme, uchimbaji madini, utengenezaji nguo, kemikali na usindikaji kilimo, chakula na usindikaji magari, viwanda, usafiri, majini, teknolojia ya uhandisi wa baharini, biomedical, elektroniki na mawasiliano, usindikaji na huduma baada ya mavuno, maji na umwagiliaji na uhandisi wa ndege. Lakini kozi zingine ndogo ndogo ambazo zipo ndani yake ni jiolojia petroli, kemia ya petroli, mafuta ya gesi. Nyingine ni computer program za sayansi ya kompyuta, habari na mitandao. Namba sita ni takwimu, bima au actual and data sciences. Namba saba ni kilimo, misitu, sayansi ya wanyama na uzalishaji. Namba nane ni shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili. Na namba tisa ni elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo wote wanaosoma kozi hizi nilizozitaja tisa au za aina hizi tisa zinaingia kwenye cluster number 1, yaani program za kundi la kwanza. Kwa hiyo mtakapokuwa mnaomba mkopo, hizi program za kundi la kwanza zitapewa kipaumbele kuliko program za makundi mengine. Lakini programu ya kundi la pili ambayo nayo inapewa kipaumbele kwa kiasi fulani ni programu kama zifuatazo. Programu za msingi za sayansi, mfano shahada ya sayansi ya wanyama, mimea, kemia, fizikia, biolojia, biolojia ya viumbe vidogo, biolojia ya mifugo na bioteknolojia, uvuvi na mifugo, sayansi na mazingira na uhifadhi, jiolojia, hisabati na takwimu, sayansi ya mazingira na usimamizi, afya na mazingira, bioteknolojia na maabara, wanyamapori na uhifadhi, vipimo vya mizani. Lakini pia programu ya pili inayoingia katika cluster hiyo number 1 ama kozi ya pili inayoingia katika cluster hiyo ni programu ya sayansi ya ardhi. Hapa nazungumzia kozi kama vile ubunifu majengo, ubunifu mandhari nje ya majengo, usanifu ndani ya majengo, uchumi ujenzi, mipango miji na vijiji, usimamizi na uthaminishi wa ardhi, teknolojia na geospatial. Hizi zote zinaingia hapo. Kwa hiyo ukiachana na ile cluster number 1 ambayo itakuwa na kipaumbele kikubwa, basi inayofuata ni hiyo cluster number 2.
Lakini cluster number 3 ambayo ina kipaumbele kidogo na mara nyingi wanaosoma kozi hizi huwa wanapata mkopo kidogo, asilimia chache au hawapati kabisa, ni kama programu zifuatazo. Hapa kuna programu kama sayansi za jamii, masomo ya biashara na uongozi, unasibu, masoko, fedha, uchumi, takwimu, mazingira, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, masomo ya maendeleo, sociology, sayansi ya siasa, siasa yenyewe, uchoraji, sayansi na ubunifu, mziki, sheria, lugha fasihi, jiografia, saikolojia, anthropolojia, akiolojia na masomo ya uandishi wa habari na mawasiliano. Hizi zote zinaingia kwenye cluster namba 3. Cha kuzingatia ni kwamba programu mpya zitakazokuwa anasema programu mpya zitakazo tolewa na HESLB zitajumuishwa katika kundi husika. Kwa hiyo kuna programu mpya tunafahamu zimeanzishwa, nazo zitakapoingizwa zitajumuishwa katika makundi husika, aidha ikae kundi hili au kundi hili. Kwa hiyo wakati unachagua course au unachagua chuo pamoja na course ya kwenda kusoma na unajua nyumbani familia uwezo hakuna, basi jitahidi sana uzingatie hizi cluster, kwani course utakazopangiwa ndizo zitakazokueleza kwa kina ni chuo, ni mkopo kiasi gani waweza ukapata au utapata ama kukosa. Lazima uzingatie hilo. Bado tunaulizana, je, mkopo ni kiasi gani? Mkopo unagawanywa katika ukibahatika kupata mkopo maana yake utagharamiwa katika maeneo matano kama utakuwa na vigezo vyote. Eneo la kwanza ambalo utagharamiwa katika kupata mkopo ni chakula na malazi, tunaita meals and accommodation. Bado ni ile ile, haijabadilika. Kiwango cha meals and accommodation utakuwa unapewa shilingi 10,000 kwa siku. Maana yake kila baada ya miezi miwili, yani siku 60, utakuwa unapokea shilingi 600,000 kwa ajili ya meals and accommodation. Kingine utapewa viwango vya ada kwa mafunzo, yani utalipiwa tuition fee ambayo ni pesa ya ada. Hii inategemeana na ada iliyo katika chuo chako, lakini kiwango cha juu kisizidi shilingi milioni 2 kwa mwaka. No, kisizidi shilingi 3,100,000 kwa mwaka. Sawa eh? Kwa hiyo kama una chuo chako ada yake ni shilingi 1,500,000, wao kama wamekupa asilimia 100 kulingana na ubora ama quality ya kozi unayosoma, basi utalipiwa yote 1,500,000. Kazi yako wewe ni kulipia michango mingine. Kitu kingine ambacho utapewa bila shaka utakapopata mkopo ni gharama za vitabu na viandikwa, yani books and stationery. Hapa utapewa shilingi 200,000 kwa mwaka. Kwa hiyo pale kwenye bomu la kwanza utasaini shilingi 800,000 ikiwemo 600,000 ya meals and accommodation na 200,000 kwa ajili ya books and stationery. Kwa hiyo utakuwa unasaini kila mwanzo wa mwaka wa masomo yako. Lakini kitu kingine tena ni mahitaji maalum ya kitivo. Hii inategemeana na baadhi ya kozi husika. Ziko baadhi ya kozi zinatoa hii mahitaji maalum, zingine hawapati. Kwa hiyo wanasema kwa kuzingatia king'amua uwezo, mwombaji anaweza kupangiwa mkopo wa mahitaji maalum ya kitivo hadi asilimia 100 kwa programu zenye mahitaji maalum ya kitivo zilizoidhinishwa na TCU pamoja na NACTVET kuwa zinahitaji viwango vilivyoidhinishwa ili kutumika katika vyuo vya umma. Kwa hiyo kuna kiasi ambacho utakuwa unapewa kama utakuwa kwenye special faculty program, yani mtu mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo zipo kozi ambazo zimechaguliwa kwa ajili ya kutolewa pesa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa na wewe ukiwa miongoni mwao, basi utapokea pesa hiyo. Kitu kingine ni mafunzo kwa vitendo, wale ambao wanaenda field practical. Kwa hiyo hii inakuhusu. Mfano unasomea ualimu, tunategemea baada ya kumaliza kozi yako katika mwaka wa masomo, basi utaenda uwandani, utaenda shuleni kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi ili waone kweli umekuiva katika kuwa mwalimu. Kwa hiyo huwezi kupelekwa bure bure. Bodi ya mikopo itatoa kiasi cha shilingi 10,000 kwa siku hadi siku 56 utakazokuwa katika mafunzo hayo ya practical. Kwa hiyo kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, mkopo kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo itatolewa kwa program zinazohitaji mafunzo kwa vitendo Kama zilivyopendekezwa na vyuo husika vya elimu ya juu na kuidhinishwa na Tume ya Vyuo Vikuu TCU na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Kitu cha mwisho kabisa ni gharama za utafiti ambazo nazo hutolewa pesa yake, ambapo HESLB inaweza kutoa mpaka shilingi 500,000 kwa ajili ya kugharamia utafiti katika baadhi ya programu za sayansi ya afya, uhandisi, kilimo na sayansi ya ardhi. Programu nyingine za shahada ya kwanza zinaweza kupata mkopo kwa ajili ya utafiti kwa kiasi kisichozidi shilingi 100,000 katika mwaka wa mwisho wa masomo. Kwa hiyo zipo programu zinatolewa kiwango kama hicho. Kwa hiyo lazima uhakikishe unazingatia kozi unayosoma na lazima ujue katika kozi hii nitaenda kupokea kiasi gani, ili utakapofika chuoni uwe aware na kile ambacho unakipokea, usizidishiwe wala usipunguziwe. I hope umenielewa vyema. Uchambuzi bado unaendelea na tutaendelea kukujuza vitu vingine vingi katika channel hii. Cha kufanya, endelea kugusa alama ya kusubscribe ili mambo yawe freshi kabisa.